Kwanza vilainishi vya Castrol Oil ni vizuri sana kwa vyombo vyetu vya moto. Ni kampuni ya kimataifa ambayo imekidhi viwango vyote vya kimataifa. Na unaposema vilainishi vya Castrol inamaanisha vipo kuanzia vya magari, mitambo aina tofauti, kuna meli, kuna treni, kuna mpaka ndege. Kwa hiyo sasa katika hapo, katika kila mtambo una bidhaa au aina yake ya kilainishi ambacho unatumia. Na saa nyingine kutokana na utandawazi ama teknolojia inabadilika, kwa hiyo unakuta katika kila mwaka au baada ya miaka miwili baadhi ya bidhaa zinatofautiana kutokana na ubora.
Vilainishi vya Castrol ni vilainishi ambavyo viko sokoni kwa muda mrefu, eh? Na ndo
Mpaka sasa hivi tuna miaka zaidi ya 300 sokoni.
Zaidi ya 300 sokoni.
No, mpaka kutokea Castrol ianzishwe mpaka sasa hivi ni miaka 126.
Mbuyu huo.
126 mpo sokoni.
Yes. Tupo sokoni.
Matokeo ya vilainishi hivi kwa watumiaji yako vipi? Na namna ambavyo imeendelea kupokelewa na kuendelea kusambaa zaidi ulimwenguni.
Kwa hapa Tanzania na ulimwenguni pote vilainishi vya Castrol ni vilainishi bora na pendwa. Nikisema pendwa maanisha kwamba sehemu yote ambayo utaenda, kitu cha kwanza ambacho utaulizwa, naomba lile dumu jeupe la kijani ama la gold, ikimaanisha hivyo ndo madumu au rangi za madumu yetu huwa zinapendwa sana na huwa zinavutia kwa watumiaji au walaji.
Namna gani ambavyo bidhaa hizi za Castrol zinawafikia sasa watumiaji wa bidhaa?
Okay, distribution yetu ipo very simple. Sisi kama wasambazaji wakuu tuna mawakala na mawakala wadogo. Kwa hiyo sisi katika wakala katika huo mkoa wake ni vyema ataupata kwa wepesi zaidi bidhaa zetu.
Na ni yapi matumizi ambayo tunasema kwa sababu tunajivunia tuko sokoni kwa muda mrefu sasa mpaka sasa, ni yapi manufaa ya kutumia vilainishi hivi vya Castrol hasa kwenye vyombo vyetu hivi vya moto pamoja na mitambo mbalimbali?
Hii sio tu inaleta ufanisi kwenye chombo chako cha moto, kwanza inalinda chombo chako cha moto. Sasa kwa mfano hapo unaweza ukasema labda tunatumia hizi engine oil. Licha ya kwamba inakutoa kuanzia point A kwenda point B, pia inalinda chombo chako cha moto kisipate na madhara yoyote. Yaani kuna vitu extra ndani ya bidhaa zetu.
Hivyo vitu extra ni siri yenu kama kampuni au?
Hapana, katika bidhaa yote ambayo unatengeneza tunasema kuna cheat code, yani product code ambayo ile unaweka lazima iwe bora zaidi ya kompyuta wako. Ehe. Kwa hiyo licha ya bidhaa zetu kuwa bora zaidi, ila pia zinalinda vyombo vya moto na mtambo wowote ambao utatumia.
Mwananchi, una swali lolote?
Yeah, nimerudisha pale ambapo alizungumza kuhusiana na mawakala, lakini nimekuwa nikawafuatilia bidhaa yao. Kuna baadhi ya vituo vya kuuzia mafuta ama sheli wameingia navyo mkataba kama mawakala, lakini pia kuna maeneo ambapo ukienda baadhi ya vituo ambavyo vina maduka kwa ajili ya lubricants mbalimbali wanazouza na Castrol nayo pia unaikuta ikiwemo pale.
Vilainishi hivyo.
Hawa ni miongoni mwa wale mawakala wadogo wadogo, ama wamechukua kutoka kwa mawakala wao wanahusika tu kuweza kuuza na imeruhusiwa pia. Sio kama nanipata vizuri.
Aha, swali moja zuri sana. Kwa mfano kwa hapo Dodoma tuko na mawakala wawili wakubwa.
Ndio.
Tuna KB General Supply na pia tuna Auto Mechanic ambao wote wapo hao ni wa mawakala wakubwa. Sasa hawa mawakala wadogo wanaenda kununua kutoka kwa hawa mawakala wakubwa, nao wanakuwa wanauza mitaani,
Okay.
na hawa mawakala wakubwa wananunua kutoka kwetu. Sasa hapo nimekujibu swali lako sawa sawa.
Na yeye nadhani amekuelewa. Tunawezaje Mtanzania wa kawaida sasa ambaye anatusikiliza muda huu hapa, anawezaje kuitambua bidhaa ya Castrol ambayo ni original kabisa?
Swali moja zuri sana. Unajua katika dunia sasa hivi ambayo tunaishi, hakuna kitu chochote ambacho kinafanya vizuri duniani bila kuwa na watu wajanja wajanja wa pembeni.
Kabisa.
Mm.
Na ukiona kama huna hivyo vitu, maana yake bidhaa yako haifanyi vizuri.
Bado. Mm.
Kwa hiyo ili kuweza kutambua bidhaa ya Castrol, kwanza pale pembeni kuna vitu vingi, kuna vingine ni siri ya kampuni kutokana na kwamba sisi wenyewe wanakuja watu wa kimataifa wana detect hizi bidhaa za Castrol kama ni halisi au sio halisi.
Mm. Mm.
Sasa zile kodi za kudetect zipo katika madumu, alafu pia kuna scanning code ipo pembeni.
Mm. Mm.
Licha ya hapo pia ukifungua dumu la Castrol utakuta pale kuna kama kitu kimezungushiwa juu, ni kama foil fulani, lakini ile foil inabidi liwe sealed na liwe limeandikwa Castrol.
Mm. Mm. Mm.
Hizo ni baadhi ya vitu ambao inabidi ugundue kwenye bidhaa ya Castrol.
Mm. Lakini kubwa pia ni kupata bidhaa yenyewe ya kilainishi hichi cha Castrol kutoka kwa wakala ambaye ameidhinishwa. Dodoma ni wakala yupi ambaye ameidhinishwa, anapatikana wapi, ambapo kwa mdau ambaye anasikiliza basi iwe ni sehemu pekee ya kuweza kupata kilainishi hichi cha Castrol?
Kwa Dodoma tuna wakala anaitwa KB Lube.
Mm.
Yupo Nyerere Road mkabala na Nyerere Square pale yupo, na anapatikana kwa mawasiliano ya 0765 77 3522.
Mm. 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 Mm.
Ukipiga hizo namba utampata. Naomba nirudie hizi namba ni 0765 77 3522.
Ndio. Mm. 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 Hivi kwa mfano kama kuna mfanyabiashara yoyote ambaye anataka kuwa wakala
Ni vyema zaidi
wa bidhaa zenu kutokea hapa Dodoma, akaongezeka mwingine.
unajua tupo katika biashara ambayo hauwezi ukamlimit mtu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni vyema zaidi akawasiliana na sisi wasambazaji wakuu wa Wambi Lube Oil kwa namba zetu za 0742 32 32 04.
Mm. Mm. Mm.
Ukipiga hiyo utapewa maelekezo yote and then tutakusaidia kwa ukaribu zaidi kutokana na mkoa uliopo, ama kama ni Dodoma au la hasha.
Mm. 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 Sawa, sisi tukushukuru sana, tunashukuru sana kwa kuzungumza na wewe hii leo.
Na mimi nawashukuru na nyie pia kwa kuweza kuitangaza vyema bidhaa ya Castrol.
Tunakushukuru sana na tukutakia asubuhi njema.
Asante na nyie pia.
Haya, asante. Sawa, tulikuwa na meneja mauzo. Yes, meneja mauzo kutokea.